Kutokana na kikao tulichokaa cha tarehe 16 miongoni mwa wajumbe wa kamati ya uchaguzi ya TFF pamoja na viongozi wa Yanga, kikao ambacho tulikiomba sisi wenyewe viongozi wa Yanga kwa ajili ya kuweka sawa mchakato mzima wa uchaguzi ulioanza zoezi rasmi la kuchukua fomu tarehe 9 mpaka kufikia uchaguzi tarehe 13 Januari. Miongoni mwa mambo tuliyokubaliana ni kuhusiana na swala zima la kamati ya uchaguzi ambao wenzetu upande wa TFF kamati ya uchaguzi ilionekana kwenye kamati yetu ilipoteza sifa. Hivyo basi waliagiza tukae kwa pamoja na kupendekeza majina mengine kwa ajili ya kuungana nao kuendelea na zoezi zima la mchakato wa uchaguzi. Majina ya kamati ya uchaguzi yaliyopendekezwa na viongozi wa Yanga ni kama ifuatavyo. Jabiri Katundu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, nafikiri anafahamika. Daniel Mlelwa, Samuel Mapande, huyu ni mwanasheria. Kuna Mustafa Nagari ni mwanachama wa Yanga. Wakili Godfrey Mapunda, wakili Edward Mwakingwe na wakili Samuel Mangesho. Hao ni miongoni mwa wanachama watakao kwenda kuungana na kamati ya uchaguzi ya TFF kwa ajili ya kwenda kwenye mchakato mzima wa uchaguzi. Vivyo hivyo, katika makubaliano yetu kulikuwa kuna ulazima wa kupata kaimu mwenyekiti kwa ajili ya kuendesha zoezi zima, na imeonekana ni viongozi wote wa ngazi ya juu kwa hivi sasa hawapo, inakuwa inakwamisha shughuli nyingine za TFF kufanyika na za klabu kwa ujumla. Hivyo kulikuwa kuna mapendekezo ambayo yalikuwa yamependekezwa kwa ajili ya kuchagua uongozi ambao utakuwepo madarakani mpaka hapo uchaguzi utakapokamilika tarehe 13 Januari na kupata viongozi wapya. Kamati ya utendaji siku ya jana ilikutana na iliwateua Bwana Samuel Lukumai kuwa ndiye kaimu mwenyekiti kwa sasa mpaka itakapofikia kipindi cha uchaguzi, na makamu wake atakuwa Bisiza Limo ambaye watasaidiana naye na pia watasaidiana na uongozi wa Federation kwa ajili ya kuendesha zoezi zima la uchaguzi na kazi zote za klabu ya Yanga. Asanteni sana.